Poleni sana kwa matokeo ambayo mmeyapata leo.
Furaha ya nini? Sisi hapa hatujaumia, sisi tuna furaha, tunaiamini timu yetu inafanya vizuri. It's not over till it's over. Kwao tutaenda kufanya vizuri, tunafanya vizuri away kuliko nyumbani. Yaani hiyo muhakikishe kwamba sisi kombe ni la kwetu. Siku zote Yanga inafanya vizuri away. Last time niliojua kama hivi na niliwaambia tutachukua tukiwa, tutapita tukiwa away na tulipita. And this time now I promise guys, tutachukua kombe tukiwa kwao. Hii mechi yani tukiwa home tuna maadui wengi sana. Tuna watu wengi sana wanatuwekea vitu vibaya moyoni mwao. Lakini nataka kusema hivi, it doesn't matter kwetu. Kipaji ndo siku zote kinaonekana. Ukicheza mpira mzuri utaonekana. Waarabu wamedanganyika na watu waliowabeba, wamedanganyika na watu waliowaambia sijui mje na mito yao na miswaki yao, wamedanganyika vitu vingi. Hizi mvua sijui vitu vyote visiwadanganye. Wakitaka kuamini Yanga ina mpira mzuri, Yanga inacheza vizuri, tunawapiga kwao.
Wananchi wanataka kusema ya kwamba hata hii mvua ambayo imenyesha leo
Haijalishi kwetu haijalishi. Wameleta sana mvua zao, imetokea nini? Kwetu sisi tunafanya vizuri tu, yani tutafanya vizuri tukiwa kwao, kwa sababu kule hawatapata nguvu walioipata hapa. Yeah, tutafanya vizuri tukiwa kwao na tutachukua kombe. This is Yanga, it's not over until it's over. I believe in my team. Team yangu ni nzuri sana. I believe in Nabi. Nabi ni kocha wetu mzuri sana. Professor, I love you so much. Nategemea kombe letu litakuja. 2-1 sio kitu kikubwa kwetu. Kwa Yanga.
Lakini matumaini yalikuwa makubwa sana kwenye fainali leo.
Hapana, hatukuweka matumaini makubwa nyumbani. Mimi sitaki kuweka matumaini makubwa taifa. Siku zote nakuja taifa kucheza ngoma tu. Lakini naikaga matumaini nikiwa away. Yeah, kwa sababu tunacheza mpira mzuri away. Angalia timu yetu away tunavyocheza na nyumbani tunavyocheza. Hapa tuna maadui wengi babu. Maadui ni wengi sana. Wengine wamelia jana, naomba waombe msamaha sijui nini. Tunawajua tabia zao.
Wapo ambao wameshaanza kusema pengine hii ya kufungwa leo ni maneno ambayo aliyasema Ally Kamwe
Ally Kamwe alisema nini? Mpira unachezwa uwanjani, mpira sio maneno.
juu ya kocha Mgunda.
Haijalishi mpira ni nini? Mpira sio maneno, mpira uwanjani. Ndio maana wanafanyaga walitufanyia nini mechi yetu last time na Simba na Yanga? Walifanya walivyovifanya, wakafanya mamvua yao, wakanyesha. Wako wapi? Wako wapi? Wanajulikana wako wapi sasa hivi? Wewe, mpira uwanjani, mpira kipaji. Wamwige Mayele, kina Aucho, kina Bangala, kina Morrison, kina Yahaya, kina Mwamnyeto wanavyocheza. Mpira sio mambo ya fyufufu, mpira uwanjani, mpira kipaji.
Wapo wanaokuambia
Mpira burudani. Wakitaka wajue mpira burudani, mpira kipaji, waangalie wakiwa taifa wao wanafanya vizuri, wakienda away wanafanya nini? Hamna kipaji.
eti hela za Mama Samia zimekwenda bure, hasara tupu.
Nani kasema? Mama Samia, hela zitakuja nyumbani, kombe linakuja nyumbani. This is Yanga. Tushinde tusishinde, tumeingia fainali. Wale makolo hawana timu yoyote sasa hivi.
Kama unavyoona mazingira ya Dar es Salaam kidogo hali nzohofu, ingawa sisi wenyewe mashabiki wanachama kabisa nguli, tukasema kwamba iwe mvua iwe jua, sisi hatuwezi kurudi nyuma, lazima tukapambane hata kwenye maji. Lakini mwisho wa siku Mwarabu naye kautumia ule uwanja kuwa na mimajimaji hivyo hivyo, yani huyu yupo kama Simbilisi. Simbilisi kinyesha mvua tu uwaga yeye anakuwa kama kambale. Sasa huyu kambale katuwini sisi, ila sasa tunasema kwamba tunatoka hapa, hakuna kurudi nyuma, tunakwenda nyumbani kwake, tunakwenda tukiwa na kumbukumbu kwamba ametufunga goli 2-1. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi tunakwenda kule kwa nia moja kwenda kubeba ndoo. Mimi najua kwenye mpira wa miguu inawezekana goli 2-1 ni nyingi, lakini kwenye mpira wa miguu sio nyingi, kwa sababu ungekuwa amenifunga goli 2-0, ina maana ningesema mpaka nini kampige 3-0, hii ni shughuli. Lakini 2-1, mi bado yani hakuna.
Mzee wa Utopolo, baadhi ya komenti za mashabiki wanakuambia ya kwamba huenda hii ni baada ya Ally Kamwe kumsema vibaya Juma Mgunda, imekuwa kama laana kwa wananchi. Hii vipi?
Unajua Ally Kamwe hachezi, unaona eh? Ally Kamwe hachezi, kwa hiyo anayezagaza maneno hayo sio kweli. Wanaocheza ni wachezaji, na Yanga inaongozwa na Engineer Hersi ikiongozwa na kocha mkuu kabisa profesa wa mpira duniani Profesa Nabi. Kwa Ally Kamwe amezungumza yeye, kwanza yeye sio mchezaji, yeye ni msemaji wa klabu, na ndio maana ukiangalia yupo pale kwa mkataba, unaona eh? Mkataba wake ukiisha bado yupo, ila ukiisha na yeye anaondoka. Kwa hiyo Kumsema Mgunda, haya ni maneno kutupiana vijembe, sisi ni watani. Yale maneno anayemsema, je, kamtukana? Kama ni utani wa maneno kawaida kawaida, hata mimi mwenyewe nawapigaga vijembe na waita simbilisi na waita nani, unaona bana, mara wanaitwa madundukako. Huu ni utani ambao upo tangia enzi na enzi, Simba na Yanga. Kwa hiyo sasa yale maneno sio kusema kamsema vibaya, bali ni utani. Kwani hata alipokuwa anasema kwamba watu wananunua msuruali wa Mgunda, anasema jamani, msuruali wa Mgunda huu hapa, kamtukana. Huu ni utani. Unapoingia kwenye Simba na Yanga, utani lazima uwepo. Kwa hiyo sasa haya maneno yanasema kwamba labda kamsema vibaya, huu ni utani. Kwanza haya leo ile kamsema, je, tungeshinda wangesemaje? Kwa hiyo huu ni utani, utaendelea kuwepo na utaendelea kuwepo. Kwa hiyo matokeo hayo tulioyapata sisi kama wanayanga tunagonga kifua, tunasema kwamba haiishi mpaka ishe, na tunakwenda fainali ya pili. Kama unavyoona michuano hii lazima ifanyike mara mbili. Tumeanza nyumbani, tunatoka nyumbani tunaenda ugenini. Kwa hiyo tunakwenda ugenini tukiwa na kumbukumbu ya kufungwa goli 2-1. Kwa hiyo tunasema tunachukua kauli ya Mwalimu Nyerere, anasema ukiwa kwenye biashara, kwenye kazi au kitu chochote kile, kukata tamaa ni dhambi. Hii not street not surrender, kwamba hakuna kurudi nyuma, lazima tumpelekee Mwarabu moto kule kule nyumbani kwake. Mimi nina imani nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, dua ziwe kwa wingi, nina imani kabisa dua zikiwa kwa wingi kwa Tanzania na dua zikiwa nyingi kwa upande wa mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Yanga Africans, mimi najua dua zikiwa nyingi, najua tunaenda kutusua mechi goli 2-1. Jamani, 2-1 sio goli jamani, mnatakiwa huyu tunakwenda kumdufua 2-0. Mimi najua kabisa kwa mimi nimeshawaona hao, yaani hawa wanafungika tena mapema tu jamani. Afrikani ilikuwaje hapa? Tulitokaga sare hapa tulivyokwenda kule, yani tuenda tukamdufua pale pale nyumbani kwake. Hakuna timu ngumu ambao waga inashindikanika kufungika nyumbani kwake kama Mwarabu, lakini Mwarabu tulivyokwenda pale Afrikani tukamdufua pale pale nyumbani kwake. Sasa kama akapata 2-1, tunashindwaje sisi kupata 2-0 kule? Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, dua ni muhimu. Twende, mama katoa ndege siku Yanga wanaondoka, twende ben nani pale kwa Mwalimu Nyerere International tukapande pipa lile, alafu twende tukamuulize Afrikeni, kombe hili unalitaka au mimi nalihitaji? Mimi nitakachokwenda kumweleza kwamba kombe hili nalihitaji mimi zaidi, wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Twendeni kwa wingi, tunasema not street not surrender, twendeni kwa wingi tukamdufue, na imani tutakuja kukutana Mwalimu Nyerere International pale tukiwa na kombe juu. Sisi tunasema kwamba kauli mbiu ya Yanga inasema daima mbele nyuma mwiko. Hakuna kuangalia matokeo ya nyuma, ni kuangalia matokeo yaliyokuwepo mbele, kwamba twende tukachukue kombe ile. Mimi najua kombe hili sasa hivi alokuwa nalo ni Mwarabu ndo anayetuzuia. Kwa hiyo sasa kama huyu anayetuzuia kombe tusibebe, kwa nini tusiende kwa ari mpya, nguvu mpya, kazi mpya na mapigo ya ajabu? Twende tukampelekee pila palakatakatumba kule kule nyumbani kwake. Yeye aweza na nini, sisi tushindwe na nini? Gonga kifua kama mwana Yanga kwanza, alafu sema jeshi mbele, twende tukampiga nyumbani kwake kule. Mimi nimekwambia kapata hapa goli 2-1. Kwa nini tusipate kwao? Yaani huyu Mwarabu ni sawasawa.